Lakini leo nataka kuwaonyesha jinsi ya kubake cake kwenye foil pan. Yaani kama hauna baking tray ama hauna kifaa cha kubekia keki, unaweza kubeki pia kwenye foil pan. So nataka nionyeshe leo jinsi ya kubeki nyumbani keki kwa kutumia foil pan. Tuende pamoja mpaka mwisho tuangalie jinsi ya kutengeneza. Na mahitaji yetu leo yatakuwa ni mayai. Haya ni mayai 6, ni keki ya nyumbani. So haya ni mayai 6. Hii ni Blueband, unaweza tumia Blueband ama butter, ni sawa. Hii ni Blueband siagi. Vanilla, keki yangu leo nitapika vanilla cake. Sukari, baking powder, unga, bakuli langu la kazi na foil pan. Ndo hii nadhani mnaijua, hizi za kuwekea chakula take away. Hii ndo nitaenda kubekea keki yangu na nitatumia mixer, nadhani mnaiona. Leo sitatumia blender, nitatumia mixer. So hatua ya kwanza, kabla ya kwenda kuchanganya mchanganyiko wako kwa pamoja, utachukua unga kisha utachanganya na baking powder kijiko cha chai. Utaenda kuchanganya unga wako na baking powder. Lengo ni baking powder ichanganyikane na unga, na huu unga nimetumia kikombe 1.5, ndio maana nimetumia baking powder kijiko cha chai. Baada ya kuchanganya, tutaenda kwenye umeme na tutaanza kuchanganya michanganyiko yetu. Na baada ya kuchanganya unga, tutakuja na tutaanza kusaga Blueband. Utasaga Blueband yako mpaka ilainike. Na baada ya Blueband yako kulainika, utaweka sukari yako. Utaanza kusaga. Unaweza ipishanisha sukari yako ili uchanganyike mchanganyiko vizuri, na hakikisha umesaga mpaka mchanganyiko umekuwa mweupe. Na baada ya mchanganyiko wako ukishaanza kuwa mweupe, ni kwamba Blueband yako ama bata yako na sukari vimechanganyika. Utaendelea kupiga kama dakika 2 ama 3 ndio uanze kuweka mayai yako. Baada ya hapo utaanza kuweka yai moja moja. Lengo ni ukiweka mayai yote, mayai yana tabia ya kujificha na keki yako itakuwa inanuka harufu ya mayai. So utaanza kuweka yai moja moja. Hata kama unatumia blender, utaweka yai moja moja, usiweke yote kwa pamoja, keki yako itanuka mayai. Utaendelea kupiga mpaka mchanganyiko Wako uchanganyikane. Ukishaona yamechanganyikana, utaweka yai tena la pili, hivyo hivyo mpaka uhakikishe umeweka mayai yote. Utaendelea kukoroga mpaka yai lako la mwisho, kisha utaendelea kupiga mixer yako mpaka uone mchanganyiko wako umekuwa mzito. Kama mnavyoona, mchanganyiko wangu unazidi kupanda juu kwa sababu nimeweka mayai. Na baada ya mchanganyiko wangu kuwa tayari, nitaweka vanilla. Utaweka flavor yoyote unayoipenda. Mimi leo nimependa vanilla na nitaweka vanilla na nitaendelea kupiga keki yangu. Nitawapa siri nyingine. Kabla ya kuweka unga, ukitaka keki yako iwe sponge, utatumia muda mrefu kidogo kuchanganya mchanganyiko wako na mixer ili ule mchanganyiko wako uweze kuchanganyikana vizuri. Na baada ya kupiga mchanganyiko wangu utakuwa hivi. Na wakati unafanya hizi kazi zote, hakikisha umepasha oven yako ama jiko lako la mkaa liwe umetia chumvi ama mchanga, huo umefunika ili lipate moto, maana ukiacha keki baada ya kuichanganya muda mrefu haitakuwa nzuri. So hakikisha umeandaa kama ni foil pan yako ama baking pan yako umeiandaa na jiko lako umeliseti moto. Baada ya kuridhika na mchanganyiko wangu, mimi unaweza tumia spatula kuchanganya ama mixer ile ya mkono tu ya kawaida, lakini mimi kwa kuokoa muda nitagawanya unga wangu mara mbili na nitaendelea tu kutumia mixer hii ili nitumie kwa mara moja. Utagonga namba moja ili unga wako usitoke taratibu, unachanganya mchanganyiko wako. Utaweka unga wako tena kwa mara ya mwisho. Hizi ndo siri za kutoa keki nzuri. Utaweka unga wako kwa mara ya mwisho. Hii inakuhakiki wewe kujua unga wako wote umepenya, umechanganyikana na keki yako. Na baada ya kuchanganya mchanganyiko wako utakuwa hivi hivi, usiwe mzito sana wala usiwe mwepesi sana. Na kama mnavyoona mchanganyiko wangu umechanganyikana vizuri na uko tayari kwa kubeki. Nimegonga kama dakika 5 ama 7 mpaka kuwa hivi. Nilitumia baking pan mbili, so utachukua foil zako, na mimi nimeweka mbili ili in case moja ikiharibika ingine iwepo. So nitaweka mchanganyiko wangu, na before uweke utatakiwa upake Blueband yako kwenye foil yako ili isishike. Utapaka Blueband yako kwenye foil yako kama hivi, kisha utaweka mchanganyiko wako.
Keki yetu niliitoa kwa oven na nikaiacha ipoe, na kama mnavyoona haishiki na ni keki nzuri laini kama unavyoona sponji. Nitaacha ipoe kisha nitaikata. Unaweza jaribu nyumbani, unaweza tafuta foil ndogo ndogo ukatengeneza pancake kama hauna ile pancake tray. Na wale wanaotumia moto, hii ni nzuri sana sana, inaweza kurahisishia kazi kabisa. Ni kitu simple na unaweza kukitumia nyumbani na familia ikafurahia, ujasiriamali, na mkafurahi. Na nimeamua kuikata ili muhakikishe ninachokisema. Keki ni sponji sana na unaweza kufurahia nyumbani kwako. Asanteni, msisahau kusubscribe na kulike Caro's Kitchen.